Jambo hili naweza nihitimishe kwa kusema mama huyu ni mjane, lakini nataka niseme kitu cha kwanza kwamba ujane isiwe sababu ya kuikanyaga haki. Kama mama huyu itabainika kwamba kweli hana haki, haki itafuata utaratibu wake bila kigezo cha ujane. Kama itabainika Bwana Mustafa ana haki, haki itafuata mkondo wake bila kujali yeye ni tajiri au yeye ni maskini. Nachotaka kukihitimisha ni kwamba ujane, ulemavu, ufupi, unene, kutokuona sio vigezo vinavyokupelekea kuvunja sheria au kujichukulia sheria mkononi. Sijasema Mama Alice amefanya hivyo, lakini nataka nizungumzie kwamba usije ukaenda mahali unaiba kwa mtu, wakaanza kupiga, unasema samahani, mimi ni mjane, sikuwa na chakula. Ungeenda kuomba kuliko kuja kuiba. Sijui nadhani mnanielewa hapo. Nitaka niliweke vizuri hili. Kwa hiyo kila mmoja hapa atakabidhiwa. Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. As of now hakuna kesi mahakamani inayohusu ardhi hii, kwa sababu mama mwenyewe amekiri kwamba waliitoa kesi wapi? Mahakamani, ili waweze kukaa mezani.
Nilifungua tena.
Ulifungua tena.
Ndio, lakini hawatoi kwa msonamba, nilienda sijui ushirikiano.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hakuna kesi.
Mahakamani.
Hakuna kesi ambayo yani kesi ni mpaka isajiliwe. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba kesi ya ardhi hii haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa muda huu hamna kesi mahakamani. Kwa hiyo mama huyu atapata msaada pia wa kisheria. Atapata msaada pia wa nini? Wa kisheria, ili kuweza kuisajili kesi hiyo kama ambavyo yeye anatamani iwe.